Mchezo mzuri. Nadhani mmeona ni namna gani wilaya ya Bunda na mkoa wa Mara kwa ujumla vipaji vya soka la wanawake. Na mmeona hapa kati ya Bunda Queens na Bunda Girls. Hawa ni mabinti wadogo, wengine wako form 1, wengine wako form 2. Wanasoma, lakini unaona wana malengo, wana kitu wanakitafuta kupitia keria yao ya michezo. Sasa mashindano kama haya, kama ambavyo nilisema jana, sio tu kujifurahisha michezo, lakini sasa hivi michezo ni ajira. Na kati ya hii timu ambayo imecheza hapa Bunda Queens, kuna wachezaji wako timu ya taifa. Sasa unaona ni chachu pia kwa Bunda Girls na watoto wengine wa kike kufanya jitihada ili waweze kwanza kufikia malengo ya kucheza ligi kuu ya wanawake, lakini pia kufikia malengo ya kucheza mpira wa kulipwa nje ya nchi na ndani ya nchi, amini nikimaanisha pia klabu kubwa ambazo watu wanaziona leo hii kama Yanga, Simba, maybe Azam na Singida. Lakini unaona kabisa hawa watoto wanapocheza na kiwanja kama hiki, unaona malengo yao hawa ni kucheza soka la kimataifa. Kwa hiyo mimi kama dada yao, kama mama yao, lakini kama mbunge wao na mpenda michezo, mimi huu ni mwanzo tu, na unaona wananchi wa Bunda wanapopenda michezo. Umeona hapa uwanjani si vijana, wapo kina mama na wapo pia wazee. Kwa hiyo nitoe pia wito, michuano kama hii iendelee. Na vipaji siku zote vinatafutwa huku kwenye ngazi ya wilaya, ngazi ya kata, na hata wachezaji wakubwa walianzia kwenye michuano ya chini wakaonekana, wakafika huko walikofika. Kwa mimi ni waase tu wachezaji kuweka jitihada kwa kile ambacho wanataka kukifanya, sababu siku zote mtu unafikia malengo yako ukiwa na nidhamu, ukiwa na bidii na kujituma zaidi kuhakikisha unatimiza malengo yako. Nilikuwa kila nikiwatembelea kwenye kambi zao nawaambia, mwalimu anaweza akakufundisha, lakini vile vile wewe pia lazima ujiongeze, uwe na mazoezi ya ziada. Ukifuatilia historia ya kina Ronaldo, ya kina Messi, ya kina Drogba, unaambiwa wenyewe wanaenda kwenye mazoezi na wenzao, lakini wanakuwa wa mwisho kutoka uwanjani. Wao wanakuwa na mazoezi ya ziada. Au unamkuta wa kwanza kufika kwenye mazoezi, na ule muda wa mazoezi wa wote wakiwepo, wanafanya mazoezi na wenzao, na vile vile wanakuwa wa mwisho kuondoka. Kwa hiyo ukiweka malengo na kutafuta skills za ziada mbali ambazo mwalimu anakupa, unatimiza malengo yako.
Sawa sawa. Mara nyingi tumezoea mashindano kama haya yanakuwa na vijana, yaani mpira wa miguu kwa upande wa wanaume, lakini kwako imekuwa tofauti kidogo, umeamua kuweka na watoto wa kike. Hii hapa ulitazama nini? Yaani kuna gap uliliona au ni nini kwako?
Kama umeona, ukiangalia sasa hivi hata vilabu vyote vya ligi kuu ya wanaume, ili waweze kushiriki michuano ya kimataifa lazima wawe na timu ya wanawake. Kidunia pia unaona FIFA, lakini huku kwenye Afrika unaona CAF. Wote sasa hivi akili yao ni kuhakikisha pia soka la wanawake linainuliwa. Kwa hiyo tunapozungumzia 50-50 kwenye uongozi, 50-50 kila mahala, mpaka kwenye football. Sasa huwezi ukafikia malengo ya vilabu kuwa na timu bora za wanawake kama hizo jitihada zisipoanza huku chini. Kwa huku sasa ndo tunaweza kupata timu bora ambazo zitaenda kushiriki kwenye vilabu na matokeo yake kwenda kushiriki kimataifa. Kwa hiyo mimi nikasema Esther Cup ya miaka mingine kulikuwa kuna football ya wanaume peke yake. Sasa kama sasa hivi wanawake na wenyewe wameona football ni sehemu ya ajira na unawaona wako determined, kwa nini isiwepo football ya wanawake? Na hasa ukizingatia mkoa wa Mara wapo wachezaji wa wanawake wanaocheza kama ligi mbalimbali, lakini wapo mpaka timu ya taifa. Kwa hiyo tuna wajibu wa kutengeneza watoto wengi wa kike ili tuweze kuwa na timu bora zaidi ya timu ya taifa ya wanawake.
Mwisho ni umetazama game mwanzo mwisho, labda ni kwa mmoja mmoja, timu gani ambayo imekufurahisha zaidi na kwa mchezaji mmoja mmoja yupi ambao amekukosha zaidi?
Kiukweli timu zote zimenifurahisha.
Bunda Girls, ukiangalia na Bunda Queens, Bunda Queens wana experience zaidi. Bunda Queens ndo washindi wa ligi ya daraja la kwanza. Ushindi huo ukapelekea kwenda kufuzu ligi kuu ya wanawake. Umeona wamejitahidi kucheza na dada zao ambao wanashiriki michuano mbalimbali. Tayari wameshakuwa kwenye level zingine. Na unaona kabisa wamecheza dakika zote. Lakini hawakubahatika kupata goli. Na wengine walikuwa wanafikiria labda leo Bunda Girls wangeondoka na goli 6 na goli ngapi, na mbali ya weather iliyopo, lakini kwa kweli wamepambana. Kwa hiyo na Bunda Queens nao wamekutana na changamoto. Inawezekana walikuwa wanajua wale sisi tutawatandika goli nyingi. Lakini all in all wote wamecheza vizuri. Bunda Girls wana cha kujifunza kwa dada zao, na Bunda Queens wana jukumu la kuendelea kutoa motisha kwa watoto wa kike wengine wao kama team mama ya mfano.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.